إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kuwa na takwa. Na mezitaja aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kazisoma akizisoma katika khutba zake za Ijumaa, kama si zote basi ni nyingi, aya ambazo kama tulivyosema na tunaendelea kusema na kunasihi na tutaendelea kunasihi kwamba kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu, azihifadhi na azifanyie kazi. Aya zote zinasisitiza kuwa na takwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tafsiri moja katika hizo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Nini maana kumcha Allah ipasavyo? An ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fi ma nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule mtu kujitahidi kwa uwezo wake wote kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kujitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na ambayo anamkataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa mbele za watu anaonekana mtu mzuri, mtu mkweli, na vile vile anapokuwa peke yake basi haibi wala halawiti wala hadhulumu watu wala hatii fitna wala hafanyi yote katika makubwa, katika madhambi makubwa. Upande wa pili wa aya unasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Upande wa pili wa aya kana kwamba mtu anachagua namna ya kufa, lakini inakusudiwa mtu yoyote yule ambaye atamcha Allah ipasavyo, basi hatokufa isipokuwa atakufa hali ya kuwa ni Mwislamu, kwa sababu Allah ni mwadilifu, ni adil, ni mwadilifu wala hamwonei mtu yoyote. Baada ya muqaddima au introduction au utangulizi wa khutba hii, maudhui ya leo, limadha la yajuzu lilmuslimi an yahtafila biidi miladi lmasihi wa idi rasi sana. Kwa nini Muislamu haruhusiwi kusherekea Christmas, Idi Miladi Masihi, kuzaliwa kwa Nabii Isa ambao Wakristo wanamuita Yesu? Na kwa nini Muislamu haruhusiwi kusherehekea vile vile New Year ambayo hii ya kitaghuti ambayo inaanza Januari? Kwa nini? Na ni muhimu kujua sababu, kuzifahamu, kuzihifadhi, kwa sababu yetu sisi wenyewe na vile vile watoto wetu tunapoambia.
Siku hizi wanauliza masuala mengi sana. Kwa hiyo unapoacha au kufanya jambo, inatakiwa ufanye kielimu, kihuja na kishahidi. Kwanza tujue idi mbili hizi au sikukuu mbili hizi ambazo Wakristo wanasherehekea sio idi za kawaida, ni idi au sikukuu za kidini. Na katika hotuba hii utaona vipi kwa wao ni sikukuu za kidini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih ambayo Anas bin Malik alimsikia Mtume sallam, ambayo imo katika Nasai, alipokuja Madina, anasema Anas, lama qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Mtume sallam Madina, wajada, aliwakuta watu katika Madina yahtafiluna biyaumaini, wanasherehekea siku mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadha yaumani, siku hizi nini? Wakaambiwa na Ansari wa pale, kunna nahtafilu fihima fi jahiliya, sisi tulikuwa tunasherekea siku mbili hizi katika wakati ujahil kabla Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha au akawaambia, inna Allaha kad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika Allah amekubalishieni kwa hizo mbili zingine zilizokuwa mbili nzuri zaidi. Akaambia yauma al-adha wa yauma an-nahr, siku ya Eid al-Adha au yauma al-fitri wa yauma an-nahr, siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid ya kuchinja inaitwa au Eid al-Adha au inaitwa Eid al-Hajj. Akawaambia wasisherekee tena siku mbili hizo ambazo kawakuta wakizisherekea wakati ujahilia. Na katika Uislamu sherehe mbili tu ndizo zinokubalika kusherekea kwa pamoja na kwa umoja na kwa wingi, ni mbili tu: sherehe au Idi Fitri na Idi al-Adha, mbili tu. Sherehe nyingine zozote zile haziruhusiwi kabisa kusherekea isipokuwa mbili hizi kidini. Kwa unapokuja kusherekea sherehe nyingine kwa umoja, sio umeshinda vita, umeshinda mpira, sio umeshinda nini, hizi hazimo katika Uislamu. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, watu wa kwanza walioanza kusherekea siku zao za kuzaliwa walikuwa ni mafirauni. Shahidi wa pili kwamba hili kwa Muislamu halifai kusherekea Christmas au kama wanavyodai siku aliozaliwa Nabii Isa, kwamba tufahamu siku ya kusherekea mtu kuzaliwa walioanza ni mafirauni. Kwa hiyo endapo utasherekea, ina maana unafata mila za kifirauni. Mtu yoyote yule haruhusiwi kusherekea siku yake ya kuzaliwa, wala ya mtoto wake, wala ya baba yake, wala ya imamu wake, wala ya mwalimu wake, wala ya mtume wake, wala mtume, wala masahaba, wala mitume yoyote, na maulama wote wa kifiqhi, kina Imamu Shafi, Imamu Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu Sufyani Thawri, Sufyan bin Uyaina, Imamu Auzai na wote hajawahi kusherekea siku zao za kuzaliwa. Kwa hiyo kusherekea mtu siku kuzaliwa ni mila za kifirauni, la kwanza au la pili. La tatu, haifai kusherekea kwa sababu vile vile watu wengine walioanza kusherekea siku hii ya kuzaliwa Nabii Isa ilikuwa ni Wakristo Manasara, baada ya miaka 300 ya Nabii Isa kupelekwa mbinguni. Na kwa nini waliona mapagani wa Kirumi wakisherekea siku ya tarehe 25 Disemba, wakawaiga mapagani wa Kirumi kusherekea siku ile?
Na hamna katika kitabu chochote, si Taurat wala Injil wala Zabur wala Quran wala kitabu kingine chochote kitukufu cha kwamba kuna ushahidi Nabii Isa alizaliwa tarehe 25 Disemba. Ni wigo ambao waliwaiga Manasara, mapagani wa Kirumi tuliopita. Halafu vile vile Mashia, watu ambao wanatukana masahaba, wanatukana wakeze Mtume, wamebadilisha tafsiri ya Qur'ani, wanabadilisha tafsiri ya hadithi. Hatusemi kwamba kuna ikhtilafu katika tafsiri, wao wanabadilisha, sio ikhtilafu, wanaibadilisha hasa, wanabadilisha masala mazima ya kisheria kifiki katika Uislamu. Walianza kusherehekea baada ya miaka 300 kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la tatu, ikiwa tunasherehekea au tunakuwa nao Manasara katika kusherehekea tarehe 25 Disemba ambayo iko karibu, basi tukawa tunaiga Manasara, tunawaiga Mashia, tunaiga mapagani wa Kirumi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule yote ambaye atajaribu kujifananisha na watu basi ataingia katika hao. Maana mtu anajifananisha yeye na mapagani wa Kirumi au Wakristo au Manasara au Mashia, basi atakuwa pamoja nao yaumul qiyama. Waman tashabbaha biqaumin yuhshar ma'ahum, na vile vile atojishabihisha na hawa watu basi atakusanywa nao siku ya Kiyama. Mtu tahadhari sana. Vile vile haifai kusherehekea ile siku ya tarehe 25 wanaodai wao kuzaliwa kwa Nabii Isa, kwa sababu Nabii Isa kwa wao sio nabii, kwa wao ni mtoto wa Mungu na ni Mungu. Katika uungu wao Nabii Isa mtoto wa Mungu na ni Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonya sana suala hili katika Surati Al-Maida aya 17. Anasema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema kwamba Allah ni Masihi mtoto wa Maryamu. Wamekufuru. Na ameitwa Masihi katika Kiarabu, masaha yamsahu ni kufuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza alompa na uwezo alompa, alikuwa kama kuna mgonjwa haoni au ana mabalanga, basi akimfuta hivi kwa mkono wake anapona. Sema ubrihu al-akmaha wal abras, na alikuwa sema naponesha wa vipofu vile vile watu wamefika na mabalanga, maradhi ya ngozi yake, ukoma au mabalanga chochote, akimpangusa tu anapona biidhnillah, lakini kwa idhni ya Allah, sio kwake yeye, kama ni muujiza yake. Na ndio maana akaitwa Masihi, mtoto wa Mariamu. Kwa hiyo wamekufuru wale ambao wanadai kwa Masihi Isa mtoto wa Mariamu ni lakad kafara. Kwa hiyo wewe unapoungana nao au pamoja nao au kasherekea nao, unaingia katika kukubali kusherekea siku aliozaliwa mtoto wa Mungu ambayo ni kufru, kufru, shirki, haifai kabisa. Kwa hiyo mtu tahadhari vile vile. Hii ni ushahidi wa tano kwamba hapana ruhusa kwa Muislamu kusherekea nao hawa. Wa sita ni kwamba Manasara uungu wao wanaamini kitu kinaitwa utatu, kwamba hapana Mungu mmoja. Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, mwambie Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwambie qul huwallahu ahad, Allah ni pekee. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, na ni mtegemewa pekee na anakusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hapana chochote ambacho kifanana naye. Lakini wao wanaamini kwa utatu.
Kuna Ab wal Ibn wa Ruhul Qudus, kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Takatifu. Kwamba uungu kwa wao ni vitu vitatu, Baba na Mwana na Roho Takatifu. Na ndio maana unaona kisali awatale wachezaji mpira utaona wakiingia katika uwanja wanafanya hivi triangle, utatu, kwa wao ndo Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonya katika Surati Al-Maida aya ya 73, anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathati, wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni watatu katika utatu. Wama min ilahin illa ilahun wahid, na hapana mola isipokuwa Allah peke yake, la wahid. Wama min ilahin illa ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaqulun, ikiwa hajaacha na wanaosema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Wa in lam yantahu, ikiwa hajaacha kusema wanaosema haya kwamba uungu ni utatu, basi utashikwa wale kufuru katika hao adhabu kali. Kwa hiyo ina maana wewe unapoingia katika kusherehekea nao siku ile, unakubali utatu, unakubali uungu kama ni utatu. Kwa hiyo hairuhusiwi kabisa kabisa kusherehekea nao au kuwa pamoja nao siku ya Christmas au ya tarehe 25 Desemba. Kwa ushahidi huu uliotoa katika Uislamu na kwa kufupisha, sikukuu ni mbili tu, Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Ukiona una maana unafuata mafirauni, unafuata manasara, unafuata mashia, unafuata mapagani, unasherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu, unasherehekea katika utatu, unasherehekea katika uzushi wa kuwa Nabii Isa kazaliwa tarehe 25 Desemba, wala hamna ushahidi. Kwa hiyo watu watahadhar sana wao na watoto wao katika mwezi huu, katika kuingia katika kufuru hii na shirki hii. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وادعوه إنه هو البر الكريم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين أفصح من نطق بالضاد وعلى آله وأصحابه والذين نشروا ميراث النبوة والهداية والدعوة في مشارق الأرض ومغاربها. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ambao walifanya kazi kubwa ya kueneza dawa katika mashariki ardhi hii na magharibi yake na hidaya mpaka ikatufika sisi huku. Kwa hiyo baada ya kujua haya kwamba haifai kusherehekea mtu siku yake kuzaliwa wala mwanawe wala ya mtume wake wala wala wala, sasa tujue kwa nini vile vile haifai kusherekea New Year. Mtu akilizama ni jambo jepesi, jambo jepesi. Narudia tena, hizi ni sherehe zao za kidini na sio sherehe za kawaida. Januari inatokana na neno la Kirumi inaitwa Janus. Warumi au wa Italy walikuwa wanaitakidi na Janus ni mungu wa mazao. Janus ni mungu wa mazao. Wanaitakidi tarehe 31 usiku kuamkia tarehe mosi Januari kwamba ni siku ambayo inabarikiwa mazao, na ndio maana kaita ile Janus au Januari, kwa kuna mazao yanabarikiwa. Na vile vile wanaamini kwamba dunia hii imetengenezwa na kuumbwa na Mungu, vile vile anaitwa Cosmos. Cosmos Kitaliana au Kirumi, lakini Kiingereza inaitwa chaos, maana fujo, kwamba dunia hii imeumbwa katika hali ya fujo. Siku ilioumbwa kulikuwa na fujo kubwa sana, na ndio maana ukakuta usiku wa kuamkia tarehe mosi hamna siku katika mwaka ambayo yanafanywa maasi mingi kama siku ile. Siku ile pombe itanywa zaidi, Zina itakuwa zaidi, liwati itakuwa zaidi, kamari itakuwa zaidi, kila aina balaa siku ile itakuwa zaidi, na maaksidenti yatakuwa mengi zaidi, kwa sababu wao wanaamini kwamba siku ile ndio siku ilioumbwa dunia, na vile vile imeumbwa katika hali ya fujo ya chaos au cosmos. Kwa hiyo ukitazama haya sababu zote utakuta purely kiusafi kabisa kwamba ni sababu za kidini sherehe hizi, sababu za kidini, na mtu haruhusiwi kabisa kusherehekea chochote ambacho si cha Kiislamu. Na katika Surat Al-Imran aya 19 Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele Allah ni Uislamu, hapana dini nyingine. Tukasema Manasara ndugu zetu, Mayahudi ndugu zetu, kwa tunashirikiana nao. Inna dina inda Allahi al-Islam. Na katika Surat Al-Imran vile vile aya 85 Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhum wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Waman yabtaghi, yoyote yule ambaye atataka ghaira al-islami dina, iliyokuwa si Uislamu dini yake, falan yuqbala minhu, hatukubaliwa amali zake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu sio kusali tu na kufunga na kwenda hija na kwenda umra kwa mtu mwenye uwezo wa kutoa zaka. Uislamu muamala wako, vipi unaishi na mkeo na mama yako na watoto wako, vipi unaishi na watu ambao si Waislamu. Sasa unapokuwa pamoja nao katika mambo ya kidini, unatoka katika Uislamu. Na ikiwa maulama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen na wengineo na jamhuri ulama wanasema enda huruhusiwi kupelekea mtu kadi wala kumrushia kwa WhatsApp wala Facebook wala Twitter wala we kujibu kadi yake wala kupeleka zawadi wala kuhudhuria katika vyakula vyao. Vyote hivi huruhusiwi Muislamu. Na endapo na Phillips hapa anapokuja alitueleza, anasema endapo atakuja mtu ambaye labda ni rafiki yako anafanya naye kazi pamoja, au mfanya biashara mwenzako, au shemeji yako, au jirani yako, atakwambia happy Christmas au happy New Year, heri ya kuzaliwa Nabii Isa, usimjibu hivyo. Mwambie kuwa na mapumziko mazuri, have a nice holiday, kuwa na mapumziko, sababu siku zile makazi mengi yanafungwa. Usimjibu kwa wewe kwamba happy Christmas, kwamba heri ya kuzaliwa Nabii Isa, la, uruhusiwi. Mjibu tu kwamba kuwa na mapumziko mema. Na vile vile atavyokuambia happy New Year, heri ya mwaka mpya, usimjibu. Mwambie kuwa na mapumziko mema, kwa sababu unapomjibu unakubali ile shirki na kufuru kwa nayo. Hii ni fatwa ya jamhurul ulama. Wengi wa maulama hawakubali kabisa, wala akikualika kupeleka kule chakula, endapo kakuletea na ukajua chakula kisa halali, kichukue, lakini usirejeshe, kwa sababu man amila laka ma'rufan fakafi'u, anakufanyia mema mlipe, lakini usirejeshe chakula. Uruhusiwi kutupa chakula, lakini usije kurejesha tena kwa chakula au kuhudhuria. Tukimaliza, kwa hiyo mtu atahadhar sana kutoka katika dini, katika masala ya muamala. Ad-dinu al-muamala, dini ni muamala. Vipi unasherekea, vipi unaishi na watu ambao sio Waislamu na Waislamu na wengineo. Na mwisho kabisa, ningependa kukumbushia masala yatokezea hivi karibuni. Inasemekana kuwa ni Waislamu, wengine si Waislamu, si Waislamu, lakini kutokana na amri iliyotoka BAKWATA kumsimamisha mmoja au zaidi ya mmoja wa mashehe wa Kinondoni waliokwenda kumsapoti Nabii Mkuu Arusha, waliokwenda kumsapoti Nabii Mkuu Arusha ni moja katika kufuru ya hali ya juu kabisa. Katika Qur'ani Surat Al-Ahzab aya 40, Allah subhanahu wa ta'ala sema ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin khatama an-nabiyyin walakin rasulullahi wa khatama an-nabiyyin.
Wa kana Allahu bikulli shay'in aliman. Hajakuwa Muhammad baba ya mtu yote kati yetu nyinyi, lakini ni rasuli na ni nabii wa mwisho, wa mwisho kabisa. Kwa hiyo hapana nabii mwingine. Sasa Muislamu unapokwenda kwa Mkristo ukakubali kama huyu nabii au nabii mkuu, unaingia kwenye kufru, mbali hizi kufru ambazo tumezitaja. Na ikiwa kuna sheria za Kiislamu, Muislamu huyu ametoka katika Uislamu. Mtu yoyote anakubali unabii wa mtu mwingine yoyote au utume wa mtu mwingine yoyote, akiwa Muislamu anakuwa murtad, ametoka katika Uislamu. Na kama kuna sheria za Kiislamu anauliwa. Sheria za Kiislamu, murtadi yote anakamatwa, anauliwa, kama ilivyotokea Sudani miaka ya nyuma kidogo, alifanya mtume Khartoum pale akauliwa, na sehemu nyingine tofauti, wakati sheria za Kiislamu zipo. Na mtu yoyote vile vile atosupport unabii wa mtu mwingine yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hukumu yake vile vile Kiislamu ni kukamatwa, kuhukumiwa na kuuliwa. Kwa hiyo mtu atahadhari sana kusapoti masala haya, na yote yale kwa sababu ya dunia. Dunia wameweka mbele, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah subhanahu wa ta'ala anataja baadhi ya watu wanasema wanaona bora wa dunia, lakini Allah anasema akhira ni bora lenye kubaki. Imam al-Ghazali anasema yabiuna dinahum bidunyahum, kuna watu wanauza dini zao kwa sababu ya dunia, wengi sana, si hawa watu ambao wamedai unabii. Kuna watu kwa sababu ya mali wako tayari kupotosha Uislamu. Kuna watu kwa sababu ya vyeo wako tayari kunyamaza kimya na kupotosha Uislamu. Na kuna watu kwa sababu wamenunuliwa, hawamenunuliwa dhahir, na jinsi anavyoonyesha kwamba wale Waislamu wale sehemu wote wale walivyokuwa rahisi sana, akatoa milioni 5 mbele za watu, kwa watu ambao wameziona zile video clips, kuwanunua laki tano tano, kuonyesha kwamba hawa watu wako very cheap, rahisi sana. 500,000 mtamfikisha wapi? Hapo milioni 500, acha 500,000, hazifikishi popote. Madhali za haramu. Allah atamtia mitihani na misukosuko na matatizo na misiba mpaka kufa kwake, madhali uko tayari kuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba ile ilikuwa sio dini. Na yule mmoja kaitwa akajiita Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kajipa wewe usahaba. Abubakar Siddiq ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa mwanzo, na hamna sahaba mwingine baada ya kufa masahaba wale. Kwa ningependa kutahadharisha watu kuzieneza tena zile video clips na kuzichekea, na vile vile ningependa kutahadharisha watu kwenda katika makanisa katika miezi hii, kuwachukua watoto wao katika hizi siku za holiday, kushirikiana nao. Unajua kutakuwa na holiday Kariakoo itakuwa wazi, Forodhani na sehemu mbalimbali, sio tatizo kwenda kula na kucheza, lakini Uislamu atakiwa uwakhalifu, uende kinyume na Mayahudi na Manasara. Chagua siku nyingine yote uende, lakini sio siku zile, uonyeshe kwenda kinyume nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalifu alyahuda wan nasara, nendeni na kinyume na ibada za Mayahudi na Nasara na sherehe zao na muamala wao na kila kitu chao. Kwa hiyo ni uzuri kwenda kinyume nao na sio pamoja nao. Kwa nafikiri mwisho namalizia, narudia tena kwamba ni haram, ni haram, ni haram kwa ushahidi wa kielimu lilotoa katika kusherekea Christmas, New Year na kusapoti mtu yoyote yule kuwa ni nabii. Naomba masala haya tuwapitie, wafundishe wake zao, kwa sababu wanawake wengi katika majumba nao wakaidi, na wafundishe watoto wao ili ufahamu kielimu, kiushahidi kwa masala haya hayafai, ili mtu yeye asiingie katika nakama dhambi, yeye na watoto wake na mke wake, ndugu zake, majirani zake na vile vile rafiki zake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala Atuonyeshe la haki na tuweze kulifata, na tuonyeshe la batil tuweze kuliepuka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu yote na sifa zake nzuri zote tunazijua na tuzijua, kila mwenye shida yake, mwenye shida ya biashara, mwenye shida ya kazi, mwenye shida matatizo ya siha, mwenye matatizo ya mke, mwenye matatizo ya watoto, mwenye matatizo ya ndugu, mwenye kila aina ya matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu Allah amwondoshee. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa Waislamu, atuepushe na moto na turuzuku pepo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.